Mumwe.
ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kenda wendera wamwitikia atikeure, Indi one moyo kenya na kenya.
Huyo ni Mungu mwenyewe akizungumza
Au Murungu wengwa akiaria
kuhusu upendo wake wa kipekee ambao umepeanwa kwa wanadamu wote.
iguru ria wendo bwawe bwa mwanya Bubaeani kiri antu bonthe.
Katika Injili hiyo hiyo ya Yohana
Ndene ntumiri wewe Johana 10 mstari ya 10, Biblia ikawo, mwamba iteya tinga kuiya, kuorwa na kwenyangia,
mlango wa 10 aya ya 10, Biblia inasema hivi: mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele.
indi undeyere kenda bone moyo Na nyumene moyo yung'anu.
Kwa hivyo habari za upendo wa Mungu ni kwamba ametangaza waziwazi anawapenda wanadamu wote na ameutoa uhai wake ili kila atakayemwamini asipotee, bali apate uzima wa milele.
Riu nkume wendo bwa Murungu ni ati naugite werwini endete antu bonthe na nĩayanĩte moyo we kenda wendera wamwitikia atikiye kura, Indi one moyo kenya na kenya.
Lakini kuna shida, kuna tatizo.
Indi kwina thina, Kwina thina.
Kwa sababu gani?
No ntumbi?
Licha ya kwamba Mungu anatupenda,
Nyakethira Murungu nĩatwendete,
sio watu wote ambao wanafurahia ama wamefaidika kutokana na upendo huo ambao umetolewa na Mungu.
ti antu bonthe bawirirwa kana babatikite kumania wendo bou uria mwende ni Murungu.
Kuna watu wengi duniani, kuna watu wengi hapa Maua ambao bado hawajapata kupokea faida ya uzima wa milele kwa sababu hawajamwamini Yesu Kristo.
Kwina antu babaingi nthigurune, kwina antu babaingi Maua baria bado bamba baita cia moyo kenya na kenya Nontu batetikitie Yesu Kristo.
Kanuni ya pili inasema hivi: mwanadamu ni mwenye dhambi.
Sheria ya igĩrĩ iriuga Muntu imwĩyia.
Mwanadamu ni mwenye dhambi.
Muntu imwĩyia.
Kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23,
Ibuku ria Warumi 3 mstari wa 13, kiugo kia Murungu gĩkauga ũũ, nontu bonthe bonthe ibeetie na bakanirwa na ukumia bwa Murungu, nontu buu batiumba kumenya wendo na mubango ya Murungu ndene uturo bwao.
neno la Mungu linasema hivi: kwa maana wote wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa sababu hiyo hawawezi kuujua upendo na mpango wa Mungu katika maisha yao. Dhambi imekuwa kikwazo, dhambi imewafunga macho, dhambi imewafunga mioyo yao.
Meyia yete kiitario, meyia ingite antu metho, Meyia ingite nkoro cia antu.
Dhambi ni ugonjwa mbaya zaidi.
Meyia mũrimũ yũmũthũku.
Dhambi ni ugonjwa ambao unaua, na wanadamu wote wana virusi vya dhambi.
Meyia mũrimũ yorwana. Na antu bonthe bena chemchemi.
Wote mnaonisikiliza, kila mmoja wenu ameambukizwa virusi vya ugonjwa unaitwa dhambi.
Bonthe benthikirite, o mocienu nĩawatithĩte virusi bia mũrimũ yowetwo meya.
Na ninajua vizuri
Nĩnkumenya.